Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wadau wangu, mambo ni aje? Uko fresh, uko poa? Najua haujambo. Leo nimekuja na kisa ambacho kinasikitisha sana. Ni kisa ambacho kinahuzunisha kwa kweli, kwa sababu katika dunia ambayo tunaishi kwa sasa ni kwamba tunaelekea pabaya sana. Huwezi amini vitu vingine kama vinaweza vikawepo, lakini hiki ni kisa cha kweli kabisa ambacho kilimtokea rafiki yangu kipenzi. Rafiki yangu alikuwa sana anapenda kuwatongoza wanawake hasa kwa kupitia mitandaoni. Na kipindi hicho mtandao ambao kimsingi ulikuwa na nguvu kubwa sana na ulikuwa na ushawishi mkubwa sana wa watu kutumia kipindi hicho ulikuwa ni mtandao wa Facebook. Basi akawa Facebook akakutana na mwanadada mmoja, akawa kama amemkubali sana hivi. Akawa ananipa sana stori zake kwamba bwana, nimekutana na malkia mmoja, demu mmoja mkali hatari, wala sio Mtanzania, ni Mnigeria na hivi na hivi. Basi akanieleza sifa zake tele, akisema ni mrembo, akinionyesha picha zake na nini. Kiukweli ni mwanamke kumwangalia. Basi wakaendelea na mahusiano yao, kuchati, kufanya hivi, wanaenjoy maisha kiufupi kama wapenzi wapya. Lakini shida tu ikawa ni kwamba umbali ndo unawatofautisha, wasije karibu na kufahamiana zaidi. Kwa hiyo wakaendelea kuchati hivyo, wakaendelea kuchati hivyo. Basi ikafika wakati kwamba hata yule mwanamke anamtumia jamaa hela, kwa sababu alimwambia mimi niko chuo bado na mambo sio mazuri sana, unajua tena mambo ya mikopo na nini vyuo vikuu. Basi yule akawa anamtumia pesa kwa kutumia Western Union. Kwa pesa zikawa zinaingia, jamaa ananiambia bwana, nimepata bahati sana, nimekutana na mtoto, tena mtoto mwenyewe ni wa kishua na nini. Kwa hiyo mimi sipati shida kabisa ya kifedha na vitu kama hivyo. Basi siku zilivyosogea na nini, yule mwanamke akawa amemwambia kwamba anatamani sana kutembelea kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo akifika Zanzibar, basi atamwambia ili na yeye amfuate kule Zanzibar na waweze kuenjoy siku mbili tatu angalau. Basi ikawa ni swala rahisi tu kwa sababu nauli kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar sio nauli kubwa sana. Basi siku ilipofika, baada ya miezi kadhaa, yule mwanadada alipanga safari sasa ya kwenda Zanzibar. Basi alipofika Zanzibar akampigia simu, akamwambia mimi nishafika Zanzibar. Kwa hiyo jipange siku mbili hizi uje Zanzibar kwa sababu mimi sintakaa sana hapa, nikikaa zaidi ni wiki mbili, wewe ndo umenileta huku zaidi. Nitazunguka kidogo nifahamu mazingira hapa Zanzibar, alafu baada ya hapo nitahitaji zaidi kukaa na wewe tufahamiane vizuri na tufanye mambo mengine. Unajua tena wapenzi wapya na nini, wana hamu ya kukutana. Lakini hata hivyo siku zote alionyesha kwamba mwanadada yule alikuwa na hisia za juu sana kwa jamaa yangu kulinganisha na jamaa yangu alivyokuwa na hisia kwa yule mwanamke. Jamaa yangu alifurahi tu, unajua wabongo wana tabia ya kupenda sana wanawake wa nje. Hata wanawake wana tabia ya kupenda sana wanaume wa nje. Akishaambiwa labda ni Mkenya, basi anaweza akawa anamvutia zaidi kulinganisha na kwamba akiambiwa ni Mtanzania mwenzake. Vile vile mwanaume akiambiwa labda huyu demu ni demu wa Rwanda, ni demu wa Ethiopia, Namibia, wapi, kidogo anakuwa na shobo naye kulinganisha na ambavyo anaweza kuwa na shobo kwa mtu ambaye yuko hapa hapa Tanzania. Basi kwa hiyo ndo kitu kikubwa tu, alikuwa anavutiwa na pesa, lakini na huo ugeni wa huyo mwanamke kwamba sasa anajiona kwamba yeye ni international kwa sababu anaweza kupata manzi wa kimataifa ambaye wamekutana katika mtandao wa Facebook. Basi tukapanga safari, ikabidi na mimi niende Unguja. Kimsingi nilikuwa sijawahi kufika Zanzibar, kwa hiyo nilifurahi sana kwamba kwanza itakuwa ni muda wangu mwafaka wa kwenda Zanzibar, nikafahamu Zanzibar. Tulichukua boti pale tukaenda Zanzibar. Tulipofika Zanzibar, tukawasiliana na huyo malikia, basi tukapanga kwamba tutakutana eneo fulani ambalo linaitwa Forodhani. Eneo lile la Forodhani huwa ni eneo fulani ambalo limedesigniwa, liko vizuri sana. Wametengeneza kama viti vya kukaa. Kuna uwanja mmoja mzuri sana wa watu kukaa. Kwa hiyo jioni mara zote huwa wanaandaa vyakula, wanauza vyakula pale vingi sana. Vyakula mishikaki, urojo na vyakula vingi sana, vyakula ambavyo vingine wala sivikumbuki majina, lakini nilijaribu kuvitesti, nyama choma, vikachori kachori hivi vidude kama hivyo ambavyo vinapatikana kule Zanzibar. Basi kwa hiyo mara nyingi watu wengi sana utawakuta wako pale Forodhani Wanapata vinywaji, wanapata vyakula mbalimbali vya maadhi ya Zanzibar. Kwa hiyo huwa kunakuwa na wanawake wengi sana maeneo ya pale, wanaume wengi sana. Ni eneo linakuwa tena kama soko, lakini sehemu ya kistaarabu sana, hamna fujo fujo na heka heka nyingi kama ambavyo huwa zinakuwepoge katika masoko ya jiji la Dar es Salaam kama Kariakoo na kwingineko. Basi tukakubaliana na yule mwanamke, jamaangu akakubaliana na yule mwanamke kiufupi kwamba basi jioni ile wangekutana pale Forodhani angalau wafahamiane live live, lakini pia angalau wapate kinywaji na nini na hivyo. Basi jioni ilipofika tulichukua taksi tukawa tumeelekea pale Forodhani. Yule malikia akawa amekuja bwana, tukamuona ni mzuri, anavutia kweli, lakini saa nyingine wakati mwingine wakimwangalia hivi haraka haraka wanaweza wakaona kama lakini mbona kama kidogo anafanana na mwanaume, lakini hapana, sauti iko kama mwanamke, ye mwenyewe yuko kama mwanamke, lakini mzuri sana na ni mchangamfu, anaongea sana. Basi na kigizagiza cha pale Forodhani tukawa tumekaa pale, mimi nikakaa pembeni, unajua huwezi kukaa tena unaanza kuingilia watu. Yeye tu aliniintroduce akasema this is my friend na hivi na hivi na hivi, na jamaa akaniambia this is my girlfriend ambaye nilikwambia she's a Nigerian, amekuja Tanzania hivi na hivi kwa ajili ya kuonana na mimi. Nikasema nice to meet you, nice to meet you. Mimi nikasogea zangu pembeni kidogo niwaache wapenzi wafanye mahaba na huba. Basi jamaangu wakakaa wakaongea na yule mwanamke kwa muda mrefu kidogo, kama nusu saa au lisaa moja hivi. Mimi nazunguka zunguka kidogo kuangalia mahadhi na kuangalia kama naweza nikapata mwanamke yeyote mkali mkali pale, kwa sababu wadada wa Zanzibar ni wazuri sana. Lakini nilibaini kwamba hata kumpata mwanamke pale kwa wakati ule Mzanzibari hasa hasa ni ngumu. Mara nyingi ni wageni ndo utawakuta pale. Wale Wazanzibari wenyewe mara nyingi wako na wazazi wao, wako na watu wao. Kwao ni ngumu kuwakuta na utamaduni wao ni ngumu ile kumpata demu saa hiyo hiyo, inachukua muda kidogo. Kwa jamaangu walipomaliza kukubaliana na mwanamke wake, basi wakaondoka. Akaniambia bwana wewe nenda kalale huko, mimi ngoja mimi niende na huyu malikia, mimi naenda kulala naye hotelini. Nikamwambia sawa, hakuna neno. Basi wakaondoka. Ilikuwa sasa kama kwenye saa 4 kasoro hivi, mimi nikachukua taksi yangu nikaondoka. Lakini yule mshikaji na yeye akachukua ya kwake na yule mwanamke wakaondoka wakaelekea huko walikoelekea. Basi baada ya kama lisaa moja hivi au masaa mawili, jamaa ananitext ananiambia bwana, mimi simuelewi huyu manzi. Nikamwambia umuelewi kiaje? Mtu unayemsifu hivyo, mtu anayekujali namna hiyo, anakuaje tena umuelewi ndani ya sekunde moja? Kaambia da, huyu mbona kama mwanaume bwana, mimi simuelewi. Sasa kumbe kitu ambacho alikuwa ameshakifanya ni kwamba katika kukaa kwao kule alikuwa ashaanza kunotice, hasa walipokaa kwenye mwanga, alikuwa ashaanza kugundua dalili za kwamba yule sio mwanamke. Sasa kumshika, anamshika kifuani, kifua cheupe kabisa. Akiangalia hivi, akijaribu kupeleka mkono huku, anakutana na ndonga, mdude. Akamwambia wewe ngoja kwanza. Basi yule mwanamke ndio ikabidi amfungukie, akamwambia bwana, mimi sio mwanamke, lakini ndio hivi yani, mimi ni shoga na hivyo na nini, mimi nilikupenda ndio sababu nikawa hivyo, mpaka nimefunga safari kutoka Lagos sijui wapi huko, nimekuja mpaka Zanzibar kwa ajili ya kukutafuta wewe, na ninakuwa nakutumia pesa na kujali namna hii, maana yake ni kwamba umenivutia sana na nisingependa uniache hivi hivi, naomba tulale, naomba tuwe wawili, naomba nini. Sasa jamaa kiroho pale kikamdunda mwenyewe, mambo haya hajayazoea, mambo hayo hajazoea wala hajaamini kama yapo duniani. Basi ndo anamwambia ngoja kwanza nitafakari hivi na hivi. Jamaa kachoropoka shaka kimbia, kaondoka mbio, kaenda pale kachukua tena taksi nyingine, anamwambia amlete tena kule room. Alipomleta room ndo akanieleza hayo yote ambayo kimsingi yalikuwa yamemsibu na kuyakuta kule ndani. Nikawa nasema kwamba kweli hawa wanawake ambao saa nyingine wanaume wanakutana nao mtandaoni na kufikiri ni wanawake, yamkini saa nyingine wanachati hata na majini aisee. Kwa hiyo yani inasikitisha sana wadau. Kwa hiyo tuwe makini na mambo ya kutongoza tongoza hovyo mtandaoni. Wakati mwingine tunachat na wanaume wenzetu, wakati mwingine tunachat na mashoga, wakati mwingine tunachat na majini bila kujua. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa mdau wangu unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Ili upate visa vingine mbalimbali ambavyo ninavyo, kwa sababu nina visa kama 500 hapa. Sijapata tu muda wa kuviweka vizuri ili nikurushie ndugu yangu uenjoy, upate story na ujifunze kutokana na visa hivi, kwa sababu kila kisa kinajaribu kutoa funzo fulani.
Usisahau kusubscribe, like na comment.